Me, I thank God myself.
Nashukuru Mungu mimi.
I know where the Lord removed me from.
Najua mahali ambapo Mungu alinitoa.
He brought me, he saved me from the sins of youth.
Aliniokoa kutokana na dhambi za ujanani.
And he saved me from poverty.
Na akaniokoa kutoka katika ufukara.
And every day as I sleep in my house,
Na kila siku ninapolala katika nyumba yangu, ninamshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake.
I'm grateful to God because of his faithfulness. He has blessed me. He has given me a car. Many years I did not have cars.
Amenibariki. Kwa mfano, ninaweza kuendesha gari, muda mrefu sikuwa nalo.
And when I drive, I am always praising God.
Na wakati ninapoendesha mara mingi mimi namshukuru Mungu.
I remember many years when I was an evangelist.
Nakumbuka miaka mingi nilipokuwa mwinjilisti.
After preaching in a school,
Baada ya kuhubiri katika shule fulani,
I'll go to the roadside and stop cars.
niliwahi kwenda barabarani mara nyingi na kusimamisha magari.
And sometimes I get disappointed.
Na wakati mwingine nikahuzunika sana.
There were not many matatus that time.
Wakati huo hakukuwa na gari nyingi za abiria.
And so you will stop any car at random.
Kwa hivyo ungesimamisha gari lolote,
And God would stop a car and I'll get a lift to Nakuru or even to Kisumu where I worked.
na ningesimamisha gari lolote na ningepata msaada kufika Nakuru ama Kisumu.
I should not forget that day.
Siwezi kusahau mambo hayo.
Many times I am going to Baringo, I'm going to places, somebody stops me, and if it is during the day, I will always stop and give them a free ride because I received those free rides.
Na mtu akinisimamisha leo hii, mradi tu ni mchana, naweza kumsaidia afike mahali anapokwenda.
The Bible says that he has to remember his benefits.
Biblia inasema
Please read for me.